Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen bwana. Kama ulikuwa huna habari au kama ulikuwa unafahamu, ni kwamba japokuwa kila kitu hakijawekwa wazi, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umekutana navyo au umesikia kwa namna moja au nyingine, ni kwamba ni kuhusiana na hali ya afya ya moja kati ya wasanii ambao wameshawahi kufanya vizuri na bado alikuwa anafanya vizuri hapa Bongo. Namzungumzia msanii bora kabisa wa hip hop ambaye ame-maintain kuwepo katika game kwa muda mrefu sana, anafahamika kwa jina la Joseph Haule ama PROFESA JAY. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba PROFESA JAY bwana, kulikuwa kuna hizi habari zilianza kusambaa kwamba anaumwa na hali yake ni mbaya, yani ana hali mbaya, ambapo watu wengi sana na wasanii wengi sana wameonekana kama vile wameguswa na suala hilo lililomkuta PROFESA JAY kuhusiana na hali yake ya ugonjwa. Lakini kitu ambacho kimejitokeza pia ni kwamba kuna mtu kama vile Aristote ni mmoja kati ya watu ambao alielezea hali ya PROFESA JAY akiwa anadai kwamba na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao alienda kumtembelea, na pia vile vile kuna habari zimesambaa kwamba hali ya PROFESA JAY sio nzuri kiasi kwamba hata kuongea haongei, na pia vile vile alikuwa yuko katika wodi ya watu mahututi. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mpaka leo hii bado PROFESA JAY anaugua, na moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba tunafahamu kwamba kuna wasanii kama vile Diamond Platnumz ambaye amefanya kazi na PROFESA JAY, ngoma ambayo alishawahi kuifanya inafahamika kwa jina la Kipi Sijasikia. Lakini ukiachana na Diamond, pia vile vile Harmonize alipata nafasi pia kufanya kazi na PROFESA JAY, ngoma inakwenda kwa jina la Yatapita. So wasanii wote hao wakubwa wameshawahi kufanya kazi na PROFESA JAY. Na siku hii ya leo ni kwamba Harmonize bwana amejitokeza kuzungumzia hili swala la PROFESA JAY kuugua, ambapo kuna hizi habari ambazo zimeanza kusambaa, watu wakiwa wameanza kuposti kwamba issue nzima ya kukusanya fedha kwa ajili ya kuchangia swala au kurahisisha zaidi swala zima la matibabu ya PROFESA JAY. PROFESA JAY bwana ameshafanya mambo mengi sana, ameshawahi kufanya vizuri sana katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava kwa upande wa hip hop, lakini pia vile vile ni kwamba PROFESA JAY bwana alishawahi kuwa mpaka kiongozi wa Mikumi kule Morogoro, alikuwa ni mbunge kwa muda mrefu tu, ametumikia serikali. And then baada ya hapo sasa hivi akarudi tena katika mziki mpaka alipopatwa na haya maradhi ambayo anaugua, ambapo japokuwa bado hajawekwa wazi, lakini kuna taarifa kibao zimesambaa kwa mitandaoni kuhusiana na hilo. Kwa mfano ni kwamba kuna page hapa imeandika kwamba mwanzoni kuna page hapa imeandika kuhusiana na ni kwamba kuna page hapa imeandika kuhusiana na kwamba familia ya PROFESA JAY imeruhusu watu wamsaidie PROFESA JAY kwa namna moja au nyingine, ambapo kuna sehemu hapa ameandika kwamba mwanzoni wakati tunaanza kuuguza hatukutarajia kwamba tutafikia huku, tulikuwa tunajua ni kitu cha muda mfupi atakuwa amepona, na mwisho wa siku huyu ni mtu wa watu, kila saa simu na message hazikatiki. Tunaona why not tusiruhusu wamsaidie. Ameendelea kuelezea kwamba huyu ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa PROFESA JAY ambaye ni mke wa PROFESA JAY. Nadhani tunamfahamu, alikuwa pia alikuwa kama maid of honor katika ile harusi ya Aristote, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba PROFESA JAY pamoja na Aristote, PROFESA JAY ndo alikuwa msimamizi wa harusi ya Aristote pamoja na mkewe. So hilo ni moja kati ya matukio ya hivi karibuni tu yaliyotokea. Tumemuona PROFESA JAY in public. Lakini kitu kingine ni kwamba mke wake akaendelea kusema kwamba hii ni interview ambayo amefanya pale Clouds FM, akaendelea kusema kwamba bwana, tulianza na Wizara ya Afya kupitia Waziri Ummy Mwalimu ambaye aliweza kuwasiliana nasi kama familia kupitia naibu waziri wake hospitali ya Muhimbili. Tunawashukuru kwa huduma. Pia vile vile wako baadhi ya wabunge pamoja na viongozi wote wa Chadema na baadhi ya viongozi wa CCM wanatupigia simu kujua hali ya kiafya ya Profesa Jay au Joseph Haule.
Namba ambazo ameziweka ni namba za Profesa Jay ambazo wamezitaja kwa ajili ya watu, mtu yoyote ambaye ataguswa anaweza akachangia. Wametaja namba na pia vile vile akaunti za benki kama vile CRDB Joseph, ambao jina lake linakwenda kwa jina la Joseph Leonard Haule, ambapo michango yote inapokelewa na familia. Huyo hayo yote alizungumza mke wa Profesa Jay, Grace Mgonjo, katika kipindi cha Double XL cha pale Clouds FM. Lakini ukiachana hilo pia vile vile maendeleo ya afya ya Profesa Jay pia yamezungumzwa kuhusiana na, kuna katika interview hiyo hiyo ni kwamba amezungumzia pia kuhusiana na maendeleo ya afya kwamba sasa kwa sasa hivi alhamdulillah Profesa Jay anaendelea vizuri, ambapo kaka mkubwa wa Profesa Jay amezungumza, ambaye anafahamika wa Profesa Jay amezungumza kwamba kaka anaumwa. Kaka mkubwa Profesa Jay anaumwa na sasa hivi yupo kwenye matibabu na madaktari wanamfanyia matibabu pale katika hospitali ya taifa Muhimbili na anaendelea vizuri. Kama familia tunaishukuru sana hospitali ya taifa Muhimbili, madaktari bingwa wote, uongozi mzima wa hospitali ya Muhimbili pamoja na manesi wanaomhudumia kaka mkubwa. Kiukweli wanafanya kazi ya ajabu, wanamhudumia kwa upendo mkubwa sana na wanampatia huduma nzuri sana. Huyo ni mdogo wa Profesa Jay ambaye anafahamika kwa jina la Black Rhino au Black Chata. Alizungumza hayo katika interview ya Double XL. Huyu pia ni rapper kama ulikuwa ufahamu Black Rhino. Ni kwamba ni mmoja kati ya marappers ambao wameshawahi kuwepo hapa katika game hii hapa ya Bongo Flava. Sasa vitu vingine ambavyo vinaendelea huko mitandaoni kufuatia swala hili ni kuhusiana na michango tu, ni kwamba wasanii wamejitokeza mstari wa mbele katika swala zima la kuhamasisha watu kutoa michango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Profesa Jay anapata matibabu na wanamsaidia pale ambapo kunahitajika mchango kwa namna moja au nyingine. So ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba hata tumepita katika page ya Wasafi bwana, wameposti picha ya wameposti video ya wimbo wa Profesa Jay akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz, wimbo unafahamika kwa jina la Kipi Sijasikia, ambapo wamemuwish kwamba apate afueni hivi karibuni. Ameandika pale get well soon Profesa Jay TZ. Wasafi Media tunakuombea upone haraka. Jinsi ya kuchangia wameandika pale jinsi ya kumchangia na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye hajazungumza chochote. Tumepita hata kwenye Insta story yake hatujakuta post yoyote ile ambayo inahusiana na chochote kuhusiana na Profesa Jay. Lakini kwa upande wa Harmonize bwana, Harmonize yeye na yeye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi na Profesa Jay, ngoma inaitwa Yatapita, ambapo yeye bwana ni kwamba ameamua ameposti hiyo issue ya jinsi ya kuchangia matibabu ya Profesa Jay. Ameposti, ameweka hiyo posta pamoja na namba, pamoja na namba za simu kama vile M-Pesa, Tigo Pesa na pia vile vile namba za akaunti ya benki ya CRDB kwa jina hilo la Joseph Leonard Haule. Ni kwamba vile vile Harmonize ameweka ujumbe pale kuhamasisha watu wamchangie Profesa Jay. Ameandika kwamba let's do this my people, let's show some love to the legend, akiwa anamaanisha kwamba hebu tufanye hivi watu wangu, tuonyeshe upendo kwa legendary. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize kuhusiana na kuchangia matibabu ya Profesa Jay kwa namna moja au nyingine. All the best kwake, familia pamoja na Mungu amwafu Profesa Jay apone haraka iwezekanavyo inshallah. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.